Naam, karibu kwenye taarifa za habari. Jina langu ni Lamech Aungo. Profesa George Magoha amepongeza juhudi za shule kuzuia maambukizi ya virusi vya Corona, ikiwa ni wiki ya tatu tangu wanafunzi kurejea shuleni. Magoha alisema haya katika shule ya wasichana ya Our Lady of Fatima hapa jijini Nairobi, ambapo alikutana na wakurugenzi wa usalama na elimu. Aidha, Magoha amekashifu matumizi ya chupa za vieuzi shuleni. Haya yanajiri baada ya moto kuchoma chumba cha kulala katika shule ya wavulana ya Cheburge, huku sababu kuu ikibainika ni kutokana na vieuzi. Na tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC imechapisha saini za BBI ambazo ziliidhinishwa. IEBC imechapisha vituo vya kupiga kura na kaunti za wananchi walioshiriki katika shughuli nzima ya kupiga mswada wa BBI saini. Zoezi hilo linanuia kuwezesha wananchi kuthibitisha sahihi. Na kwingineko, watabiri wa hali ya hewa wametoa tahadhari ya mvua na upepo mzito wikendi hii. Maeneo tofauti tofauti ya nchi kama vile Kiambu, Migori, Tana River, Murang'a na kwingineko yataathirika. Hii ni kuanzia hapo kesho Ijumaa tarehe 22. Wananchi wanaombwa kutotembea kwa maji au kujikinga chini ya miti ili kujiepusha kupigwa na radi. Mvua hiyo inatarajiwa kupungua tarehe 24 wiki hii. Aidha, onyo limetolewa kuhusu upungufu wa vyakula nchini. Na hatimaye aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Sibusiso Moyo nchini Zimbabwe amefariki kutokana na makali ya virusi vya Corona. Msemaji wa baraza la mawaziri nchini humo alithibitisha kifo cha Moyo huku akipeana rambirambi za Rais Emmerson Mnangagwa kwa taifa hilo. Kutoka mwanzo wa mwaka huu, Zimbabwe imekuwa ikirekodi ongezeko la visa vya virusi vya Corona. Mawaziri kadha wamefariki kutokana na virusi vya Corona na kwa hiyo kulazimisha serikali ya nchi hiyo kuweka maagizo zaidi ya kuthibitisha kusambaa kwa virusi vya Corona. Kufikia sasa, Zimbabwe imerekodi visa 28,675 na kuthibitisha vifo 825. Jina langu ni Lamech Aungo, tukutane tena wakati kama huu.